Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema hali za uduni wa kimaisha kwa wananchi wa mkoa anaouongoza wa Kaskazini Unguja ni moja kati ya sababu zilizomfanya abuni tamasha la chakula cha baharini, yaani Seafood Festival, akiamini litakwenda kubadili maisha ya wanakaskazini kwa vile shughuli kuu mkoani humo ni kilimo na uvuvi. Mbele ya wanahabari katika ukanda wa kitalii kijiji cha Nungwi Kendwa, sehemu ambapo tamasha hili linatarajiwa kufanyika, anasema itakuwa ni sehemu ya kila mwananchi kushiriki kwa namna anavyoona itafaa kwa bidhaa atakayewasilisha katika tamasha litakalokusanya wageni na wenyeji.
Nimekuja mkoa wa Kaskazini, kuna changamoto nyingi sana, na watu wa huku shughuli yao kubwa ni uvuvi, kilimo pamoja na utalii. Lakini kwa sababu uvuvi uliopo na utalii uliopo havina uwiano, kwa maana ya kuwa ukitoka nje tu ya jengo la hoteli ya nyota 5 unakwenda kumkuta mwananchi ambaye hana uwezo pengine hata wa chakula chake cha siku moja vizuri, na mwananchi huyo shughuli yake ni uvuvi, na kwa shughuli yake hiyo ya uvuvi yeye anamuuzia mtu wa kati pengine kilo moja ya samaki shilingi 6,500 au 7,000.
Benki ya NMB wamekuwa ni washiriki wa shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hili pia wamejitokeza kulisimamia kwa udhamini wao mahali hapa. Wanaelezea sababu za kushiriki katika tamasha hili.
Tuko hapa kwa ajili ya kusapoti juhudi za serikali zinazohusiana na uchumi wa bluu. Lakini pia tumemsikia mkuu wa mkoa anasema madhumuni hasa ya tamasha hili ni kuhakikisha watu wanaokaa maeneo haya ambapo sehemu kubwa ya utalii kwa maana mahoteli na shughuli zote za utalii kwa ujumla kwa hapa Zanzibar, asilimia kubwa inafanyika kwenye eneo la mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Lakini ukiangalia investment au uwekezaji uliopo kwenye utalii na maisha ya watu wanaozunguka kwenye hili eneo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo amejaribu kuja na wazo la kuhakikisha watu wa eneo hili wananufaika na utalii au na shughuli za uchumi zinazoendelea kwenye hili eneo.
Shughuli mbalimbali zitafanyika katika eneo hilo, wakianza na mnada wa soko la samaki na shughuli nyingine za kijamii.
Wavuvi wa kawaida wanahusikaje? Unaliona banda lile?
Na lile pale.
Wale ni wavuvi. Hivi leo tunaongea wavuvi wa kawaida wanaishi pale na wanafanya shughuli zao. Lile tutalibadilisha tu mandhari liendane na tamasha, na watabaki mle kufanya shughuli zao, kuonyesha, kufanya maonyesho ya kazi zao.
Hatimaye wanahabari na wadau mbalimbali waliofika hapa wakapata fursa ya kukagua eneo la fukwe ambalo shughuli za tamasha litafanyika mnamo tarehe 8 na tarehe 9 ya mwezi Oktoba huko Kendwa, mkoa wa Kaskazini Unguja. Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu. Elimika zaidi.